Samia Suluhu Hassan oye! Ushirika, Coop Bank, ustawi kwa wote, hongereni sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa ndugu Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, naomba nitambue uwepo wa viongozi wote wa chama ambao wameongozana nao. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, pamoja na mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mmetutembelea, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais, utambulisho umetoka hivi punde, naomba niheshimu na kuthamini wote itifaki kama ambavyo imetoka kutambulishwa. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya baraka leo katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, Dodoma tuko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Wiki hii tumekuwa na mwenge kwa siku 8 mkoa wa Dodoma. Leo asubuhi tumeukabidhi pale Mtera kwa wenzetu wa mkoa wa Iringa ili waendelee nao, lakini pia tumekuwa na ugeni wa Mheshimiwa Stephen Wasira katika mkoa wa Dodoma katika kuadhimisha miaka 61 ya Muungano. Mheshimiwa Rais, nikupongeze wewe na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuimarisha muungano wetu kwa ustawi mkubwa. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, niwakaribishe sana wote ambao mmetoka nje ya mkoa wa Dodoma. Naona leo tuna ugeni mkubwa sana. Karibuni sana, lakini ninafurahi kuambia kuwa Dodoma imekuwa sana, hakuna aliyekosa kwa kulala wala hakuna atakayekosa kuku wa kienyeji. Karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana wewe pia kwa kuendelea kuimarisha serikali yetu na nchi yetu, lakini kipekee kabisa mkoa wetu wa Dodoma kwa utashi mkubwa. Tunaendelea kuona Dodoma ikikua kwa kasi na ikiimarika kila siku. Lakini leo Mheshimiwa Rais, naendelea kusema watu wengi wanaota ndoto, lakini tunaishia kuota tu, saa nyingine mchana, saa nyingine usiku. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa ni kiongozi wa pekee kwa sababu huoti ndoto ukaziacha hapo, unaota ndoto ambazo zinatoa matokeo. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Ingekuwa ni kujifunza, tungetafuta kujifunza ili uote ndoto itokee, unatakiwa ufanye nini. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna msemo unasema mchawi mpe mtoto. Mimi siku zote nilikuwa siuamini huo msemo kwa sababu nilikuwa najua ukimpa mchawi mtoto anaweza akammalizia akamuua kabisa. Lakini leo napenda kusema nimeanza kuamini msemo huu kuwa kweli mchawi ukimpa mtoto anaweza akamlea vizuri. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa shahidi Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, nimekuwa nikimsikia miaka ya nyuma alikuwa ni anti ushirika. Yaani alikuwa akisimama pale bungeni namsikiliza, naona anazungumzia negative kuhusu ushirika. Sikujua kilitokea nini, akapewa tena kuwa waziri wa kilimo, lakini akaambiwa akuze ushirika. Sasa nimeelewa kuwa kumbe mchawi alipopewa mtoto Mheshimiwa Bashe oye! Mheshimiwa Bashe amemkuza mtoto ushirika hadi amezaa na benki. Mheshimiwa, hongera sana, na mimi umenifanya sasa ninauamini huu msemo. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma unavyo vyama vya ushirika 117 vyenye wanachama 21,266. Lakini naiona nguvu kubwa ya benki ya ushirika hii ambayo leo umetupa heshima ya kuizindua mkoani Dodoma. Naiona nguvu ya Coop Bank kutoka kwa wana ushirika, lakini naona pia nguvu ya Coop Bank kutoka kwa vyama vya ushirika na wanaushirika wenyewe. Ni wazi kuwa benki hii kama wanachama hawa wataamua kuunganisha nguvu zao na kujiunga na benki, ni benki ambayo muda mfupi itakuwa kati ya benki zenye nguvu nchini kwetu na labda pia hata nje ya nchi kama tutafanya hivyo. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nipongeze benki ya ushirika kwa kufanya Dodoma kuwa makao makuu yake. Hii ni benki ya kwanza kuweka makao makuu katika makao makuu ya nchi Dodoma. Tunawapongeza sana. Niwaambie benki kuwa kwanza kufanya makao makuu Dodoma Ni kutupa heshima sisi wana Dodoma, akiwemo Mheshimiwa Rais ambaye makazi yake na ofisi yake iko hapa Dodoma. Mheshimiwa Rais, wengi wamekuwa wakisema Dodoma ni mkoa wa kiutawala tu. Wanasahau kuwa pamoja na Dodoma jiji, lakini bado Dodoma inazo wilaya nyingi, na sisi kama mkoa tunao wajibu wa kukuza uchumi wa mkoa wa Dodoma, kuongeza pato la mwananchi mmoja mmoja, hiyo GDP, lakini pia tunao wajibu wa kuongeza pato la mkoa wa Dodoma. Wajibu huu hauepukiki. Mheshimiwa Rais, sisi tumeshaweka vipaumbele vya kiuchumi kwa mkoa wa Dodoma, ikiwemo kilimo, utalii, kufanya Dodoma uwe mji wa kilojistiki au logistic hub wanasema Kigogo, kuwa viwanda na ujenzi, lakini pia kipaumbele cha tano ni madini. Na hii inatokana na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais umeufanya katika mkoa wa Dodoma, unatupa sisi fursa ya kutumia uwekezaji ule mkubwa, barabara, uwanja wa ndege na vitu vingi, mabwawa, umwagiliaji, kukuza uchumi wa wananchi wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, naomba niwaambie Coop Bank tutawapa ushirikiano ili waweze kufanya kazi zao kwa amani na utulivu katika mkoa wetu wa Dodoma, na niwahakikishie ushirikiano wa serikali ya mkoa, wilaya na ngazi zote, na niwaalike benki nyingine kuweka makao makuu Dodoma ambako mtawapata viongozi kwa urahisi zaidi. Ushirika, Coop Bank, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Karibuni Dodoma, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Haya, tuongeze.